Habari za leo tena, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli maarufu sana. Leo ni siku nyingine ambayo tunakutana kujadili mambo tofauti tofauti katika ulimwengu huu. Mambo yapo mengi, changamoto zipo nyingi, mambo ya kujifunza hayaishi. Endelea kunifuatilia mpaka mwisho wa makala hii ya siku ya leo ambayo tumekuandalia uweze kuelewa vizuri juu ya ambacho ninakileta kwako. Na leo jambo moja kuu ambalo nitalizungumzia ni juu ya afya ya akili. Utajiuliza ni kwa nini nazungumzia afya ya akili. Tarehe 10 kila mwaka mwezi wa 10 dunia huazimisha siku ya afya ya akili duniani. Na lengo la kuanzishwa kwa hii siku maalum ni kwa ajili ya kutoa uelewa juu ya masuala mazima ya afya ya akili. Na ni kwa sababu pia ilionekanika masuala ya afya ya akili hayapewi kipaumbele, lakini pia unyanyapaa katika masuala ya afya ya akili nao umekuwa ukiongezeka siku hadi siku. Katika tamaduni zetu ama katika jamii yetu ya Kitanzania, utaniunga mkono kwamba wakati mwingine wagonjwa wa magonjwa ya akili wamekuwa wakinyanyapaliwa na hata kutokufikiwa na huduma au kufikia huduma kwa sababu moja ama nyingine. Na mara nyingi ni kutokana na masuala ya unyanyapaa ambayo yapo katika haya masuala ya afya ya akili. Ndugu au wanajamii wanaona aibu kumpeleka mgonjwa au yule ambaye anaonyesha dalili za magonjwa ya akili katika vituo vya kutolea huduma, kwa sababu anajua akimpeleka ndugu yake ama mpendwa wake katika hilo eneo la kutolea huduma za afya ya akili, jamii itamwona kwamba katika hii familia, katika hii sehemu kuna mgonjwa wa akili. Na kwa sababu hiyo, kwa mtu anaamua kukaa kimya na kuto kumpeleka huyu mgonjwa ama huyu mtu katika maeneo ya huduma na kuwahi matibabu, na mwisho wa siku mtu anazunguka katika maeneo mengine ya kutafuta huduma. Katika huu utangulizi nimejaribu kuonesha kwa nini siku ya afya ya akili duniani iliwekwa na shirika la afya duniani WHO. Sasa kabla sijaenda kwa undani zaidi, niruhusu nizungumze machache juu ya nini maana ya afya ya akili. Kwa sababu uelewa juu ya afya ya akili upo katika mtazamo tofauti, na kwa asilimia kubwa upo katika mtazamo hasi, na hili ambalo ndilo nitakalolisisitiza katika hii makala siku ya leo. Kwa hivyo kabla sijazungumzia afya ya akili, ni vizuri tufahamu kwanza nini maana ya afya, na kutokea hapo tutaweza kuelewa pia nini maana ya afya ya akili na kuunganisha hivi vitu viwili, na mwisho wa siku tukasema hakuna afya pasipo afya ya akili. Hii ni kauli mbiu ambayo imeshatumika mara nyingi sana na sidhani kama ni kitu kigeni kwako. Mara nyingi umekuwa ukisikia hakuna afya pasipo afya ya akili. Lakini ni kwa nini? Mbona hivi vitu ni kama vile havifanani? Lakini ni kweli vinafanana sana. Kwa hivyo nisikilize mpaka mwisho ili uweze kuelimika vizuri na kuweza kuelimisha wengine na hata kuwasaidia wale ambao utawaona ni dalili au viashiria vya magonjwa ya afya ya akili, kuwapeleka katika maeneo ya huduma na hivyo kuwahi kuanza matibabu na mwisho wa siku kupona kabisa, kwa sababu magonjwa haya yanatibika. Isipokuwa wakati mwingine mgonjwa anapelekwa katika maeneo ya matibabu akiwa amechelewa na hivyo kukaa katika matibabu hasa ya dawa kwa muda mrefu, tofauti na kama angekuwa amewahi hapo mwanzo. Kwa hivyo shirika la afya duniani limeweka maana ya afya kuonesha kwamba ni hali ya ustawi ya kimwili, kiakili na kijamii. Lakini ikaongezea pia kusema sio tu kutokuwepo kwa ugonjwa. Narudia, sio tu kutokuwepo kwa ugonjwa. Ni kama vile kusema unapomwona mtu hana dalili labda za malaria, haumwi kichwa au hana kisukari au hana pressure, yuko sawa, hana viashiria vyote vya ugonjwa, tukasema huyu mtu ana afya. No, hapana. Isipokuwa inahitaji ustawi katika hayo maeneo makuu matatu: kimwili, kiakili na kijamii. Kwa kama ni mtu wa kujitenga, hushikamana na wenzako, hatuwezi tukasema wewe una afya. Sawa? Lakini pia ikiwa wewe unasumbuliwa na huzuni, unakasirika haraka, husikii furaha wakati wenzako wanasikia furaha ukiwa uko nao, ina maana hapo kuna tatizo pia. Tunaweza kusema pia hauna afya nzuri. Na hivyo hivyo kimwili, unapokuwa na malaria, unapokuwa na typhoid na unaharisha kwa mfano, tayari afya yako imetetereka, unahitaji kupata msaada. Hiyo ni katika maana ya afya. Nini maana ya afya ya akili? Kwa hivyo tukirudi katika kipengele cha afya ya akili, hapa tunazungumzia ustawi wa kiakili.
Ni hali ya ustawi wa kiakili ambayo humsaidia mtu kukabiliana na msongo ama msongamano wa mawazo, kuwa na uwezo wa kujifunza, lakini kufanya shughuli mbalimbali za kuchangia katika jamii. Hiyo ndo afya ya akili. Lakini pia ni namna ambavyo mtu anafikiri, ni namna ambavyo mtu anahisi au anapata hisia, na namna ambavyo mtu anatenda. Kwa hivyo hapa tunaangalia pia katika hayo maeneo makuu matatu tunapozungumzia afya ya akili. Cha kwanza tunazungumzia namna ambavyo mtu anafikiri, fikra zake. Cha pili ni namna ambavyo mtu anapata hisia, hisia zake au mhemko. Na cha tatu ni namna ambavyo mtu anaenenda au anatenda. Ni kwa namna gani huyu mtu anatenda katika jamii fulani. Ndio tunaweza kusema huyu mtu ana afya nzuri ya akili. Wakati mwingine mtu anaweza akawa na hivi viwili, akawa na fikra nzuri, akawa na hisia chanya, lakini matendo yake yanaonyesha hali tofauti. Isipokuwa katika matendo inabidi pia kuwa makini, kwa sababu kuna matendo fulani katika jamii moja yanaweza yakaonekanika sio ya kawaida, kwa tukasema huyu mtu labda ana ugonjwa wa akili. Lakini matendo hayo hayo katika jamii nyingine ikaonekanika ni kitu cha kawaida, na hivyo huyu mtu yuko sawa. Kwa hivyo ni vizuri pia kukulinganisha katika tamaduni na jamii husika ya huyo mtu anayeonyesha matendo, ili kuweza kusema je, huyu mtu ana ugonjwa wa akili au yupo sawa. Mpendwa mfuatiliaji wa makala hii ya afya ya akili siku ya leo, na mpendwa mfuatiliaji wa chaneli yetu hii, katika ile eneo la afya ya akili tumeshaweza kuelewa nini maana ya afya ya akili. Kwa hivyo pia nisisitize kusema afya ya akili haimaanishi ugonjwa wa akili. Narudia, kusema afya ya akili haimaanishi ugonjwa wa akili. Afya ya akili ni kitu kimoja, ugonjwa wa akili ni kitu kingine. Kwa hivyo mtu anaposema afya ya akili sio ugonjwa wa akili, amezungumza tu afya, hajasema ugonjwa wa akili, isipokuwa kuna magonjwa ya akili ambayo hayo yanaathiri afya ya akili ya mtu. Kwa hivyo hivyo ni vitu viwili tofauti. Mara nyingi katika media na mitandao mingi watu wamekuwa wakichanganya hivi vitu viwili. Wanasema huyu mtu ana afya ya akili, wakati yeye anamaanisha huyu mtu ana ugonjwa wa akili. Wewe una afya ya akili, wewe una afya ya akili. Kumpiga mke wako ni afya ya akili? Hapana. Afya ya akili ni tofauti na kuwa na ugonjwa wa akili.
Mwendelezo wa makala hii na makala nyingine nyingi kuhusu saikolojia zitakuwa zinakujia katika chaneli hii ya MultiSide. Endelea kuwa karibu. Asante kwa kufuatilia makala hii fupi kuhusu afya ya akili na kukumbusha kusubscribe kwenye chaneli yetu ya MultiSide, pia kushare makala hii, kulike, kucomment na nakukumbusha pia kufollow page zetu mbalimbali za Instagram @kuhusu afya ya akili au saikolojia leo afya ya akili, ili kupata tips mbalimbali kuhusu afya ya akili na kuwa karibu na mwanasaikolojia. Pia kufollow page ya Instagram ya Silvanus Mushi ili kuweza kupata tips mbalimbali kuhusu channel ya MultiSide. Mpaka wakati mwingine, bye bye.